Wakazi wa maeneo bunge ya Webuye Mashariki na Magharibi wamehusika kwenye mdahalo wa wazi uliolenga kuelimisha jamii kuhusu huduma bora za afya, hususan za moyo, mapafu na afya ya uzazi. Mdahalo huo uliandaliwa na shirika la AMPATH kupitia mradi wa Point of Care Ultrasound unaolenga kusambaza vifaa vya kisasa vya uchunguzi wa kiafya katika zahanati zote kaunti ya Bungoma. Lengo kuu ni kupunguza changamoto ya wakazi kusafiri umbali mrefu ili kupata huduma hizo muhimu. Akizungumza na wanahabari, msimamizi wa mradi huo katika kaunti ya Bungoma, Bwana Dennis Ekada, alisema kuwa juhudi hizo zimelenga kuongeza maarifa kwa wananchi kuhusu magonjwa ya moyo, mapafu na ujauzito. Alieleza kuwa wahudumu wa afya tayari wamepewa mafunzo maalum na zoezi la kusambaza vifaa hivyo linaendelea kote kaunti nzima.
So major aim is to reduce on the morbidities and mortalities, that is the sickness and deaths among our people suffering from the three disease areas: breast cancer, obstetrical complications, and cardiac conditions.
Kwa upande wake, Bwana Julius Elungat, afisa wa AMPATH katika hospitali ya rufaa ya Webuye, alisema kuwa mradi huo utatekelezwa kwa karibu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti licha ya kuwa bado uko kwenye awamu ya majaribio.
Tumekuja kufanya sensitization kwa jamii, kujulisha jamii kuhusu hii mradi unaitwa POCUS, mashini ambayo inatumika katika matibabu kufanya kitu inaitwa diagnosis, kujaribu kugundua mapema kama tuko na shida katika uzazi, tuko na shida katika moyo, tuko na shida katika.
Naibu mkurugenzi wa afya ya kaunti ya Bungoma Bi Nyaboke alipongeza shirika la AMPATH kwa ubunifu wa kuanzisha mradi huo, akiwataka wananchi kujitokeza kwa wingi kufanya vipimo ili kuhakikisha afya zao ziko salama.
Lakini nataka kuhakikishia kwamba hii mradi pia iko na mama, kwa sababu mambo ya mama lazima iongozwe na nani?
Malengo ya mradi wa AMPATH ni kuwa kupunguza msongamano hospitalini, utambuzi wa mapema wa maradhi, kuhamasisha wananchi pamoja na ushirikiano wa serikali ya kaunti ya Bungoma na AMPATH. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Bridget Sikuku.